Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom. Na wasalimu sana kwa jina la Yesu. Ni mimi wenu Eunice Njau, karibuni sana Eunice Ministry. Leo tena tuna somo lingine nzuri kabisa ambalo hili somo tunaenda kuulizana maswali. Ni kwa nini watu wengi wakiingia kwenye ndoa wanapita kwenye mapito magumu? Ni kwa nini watu wengi wakiingia kwenye ndoa wanapita kwenye mapito magumu? Lakini nataka nikupe mambo kadhaa. Watu huwa wanapita kwenye mapito magumu ili wapimwe. Kuna kipimo unachopimwa cha imani, au unapimwa kama unaweza kusimama au kama unaweza kuvumilia kwenye hiyo ndoa. Ndio maana ukiingia kwenye ndoa unapita kwenye mapito, lakini watu huwa wanapita kwenye design tofauti. Mwingine anapita design hii na mwingine design hii. Wewe unayepita unaweza ukawa unapita kwenye uchumi, kuna mwingine anaweza akawa anapita hana watoto, mwingine anapita kwenye magonjwa, mwingine anapita kwenye hali fulani ambayo haieleweki, hata ndugu wenyewe hawamuelewi. Kwa hiyo tutaenda kujifunza mambo hayo ili mambo hayo ujue yakutie moyo, na unapita hapo ili ukikuta mwingine anapita umtie moyo. Unapitishwa kwenye yale mapito ili ukikutana na situation kama hiyo, ukikuta mtu ambaye anapitia kwenye pito kama hilo, utamwambia na mimi niliwahi kupita alafu nikavuka. Kwa hiyo unapitishwa hapo ili ukikutana na mtu ambaye anapitia kwenye mapito, labda wewe ulipita kwenye design ya kiuchumi, yeye anapita hana mtoto, lakini unajua ya kwamba hayo ni mapito ya design ya kwake. Utamtia moyo, utamwambia Yesu anaweza. Utamwambia Mungu anaweza kukupa mtoto, usiogope. Katika wakati huu atakaokuwa anapita, asiogope. Ni kweli atakutana na mambo mengi. Kuna watu ambao watamdiscourage, watamwambia wewe umetenda dhambi. Wengine watamwambia huna imani, wengine watamwambia wewe hujui kuomba. Nataka nikwambie kitu kimoja, usikate tamaa, kwa sababu hayo mapito unapita ili ukitoka, ukifaulu kutoka kwenye yale mapito, utakuwa jasiri, utaweza kuwafundisha wengine, utaweza kuwa mwalimu mzuri, kwa sababu hauwezi kuwa mwalimu mzuri kama haujawahi kupitishwa. Unaweza kuona kwa mtumishi wa Mungu Ayubu, yeye alipita kwenye mateso mengi hadi mke wake hakuelewa ya kwamba yale ni mapito anapitishwa na Mungu, ya kwamba yuko kwenye kipimo cha Mungu. Watu wengi walisema Ayubu ametenda dhambi, watu wengi walisema mtukane Mungu ili ufe. Bwana Yesu asifiwe. Mke wake alimwambia kabisa, mtukane Mungu ufe. Lakini yeye alichokifanya, alisimama na Mungu. Yeye alichokifanya, alisimama na Mungu. Alimkiri Yesu, hakumwacha. Alisema mimi nilikuja duniani utupu na nitaondoka utupu. Hakukata tamaa ya maisha. Na wewe nataka nikwambie kitu kimoja. Unapoingia kwenye ndoa, ndoa ambayo ni kitu ambacho Mungu alikianzisha mwenyewe, kuna mapito lazima uyapite. Hauwezi kuingia kwenye ndoa alafu ukaenda tu hivi hivi. Kuna mapito utayapitia. Wengi wanapita tofauti. Kuna mwingine una fedha, una kila kitu, una kila kitu unachokihitaji, lakini ndani hamna maelewano, ndani hamna amani, mnagombana kila siku. Mme wako akija anajeuri, anadharau, na wewe mwanamke ukija ndani haumuelewi mme wako, hautaki kumuelewa, labda leo ametoka hajafanikiwa hiki, hutaki kuelewa hicho, unakuwa mkali. Lakini hayo yote ni mapito, sio kwamba wewe ni mtenda dhambi, ni mapito unayapitia ili ukivuka hapo, utakavyovuka salama, utashuhudia na utasema Mungu anaweza. Hayo ni mapito. Na ndio maana kuna somo ambalo nilifundisha nikasema hivi, ukiingia kwenye ndoa usiingie ukiwa una expectation, high expectation. Unaweza ukawa una expect sana kitu kikubwa kwa mwenzio ukakuta hayupo hivyo. Unaweza ukawa unafikiria ana hela kubwa. Na kuna kitu nataka niongee hapa, nataka niwashauri wadada. Kuna wadada wengi siku hizi anasema nataka mwanaume awe na hela. Anaweza akawa na hela leo, alafu ukaingia kwenye ndoa leo na kesho akaamka maskini. Kwa hiyo itabidi umwache. Sasa nataka nikushauri kitu kimoja. Ukiingia kwenye ndoa usiwe una matarajio ya hali ya juu. Wewe ingia kwenye ndoa ukijua msingi wa ndoa ni Mungu, ukijua Mungu ndo anaweza kukusaidia. Wewe ambaye hauna mtoto, kwenye ndoa kuna mapito hayo. Umeolewa Miaka 10, miaka 5 bado hujapata mtoto. Nataka nikwambie kitu kimoja, Mungu ndiye hutoa watoto. Hata kama mawifi wanakusema, mawifi wanasema wewe huna akili, una faida gani? Ulikuja kwetu kujaza choo. Kuna watu matusi mengi mnapewa, lakini nataka nikwambie Mungu ndiye hutoa watoto. Endelea kumwamini Mungu na Mungu atakupa mtoto. Mungu atayafuta machozi yako kwenye mapito hayo unayopitia. Labda yamkini una vitu vingi, kila kitu unacho ndani, unachokihitaji unacho, lakini hakuna amani kwenye ndoa yako, hakuna amani. Nataka nikudhihirishie, muombe Mungu, nyenyekea kwa Bwana na yeye atakuja kuyanyoosha mapito yako. Usiogope, usijali, Mungu yuko kwa ajili yako. Mungu atapambana kwa ajili yako, atasimama kwa ajili yako. Kikubwa tu ni kuwa na imani na kujua ya kwamba ninapita hapa ninapopita, ili kesho nikikutana na mwingine ambaye uchumi wake ni mgumu, nitamwambia Yesu anaweza. Sitaona kwamba hana akili, sitaona kwamba huyu mtu mbona kama hana akili. Nataka nitoe ushuhuda wa dada mmoja. Kuna dada mmoja aliolewa, alivyofunga ndoa yake, wamekaa ndani ya siku kadhaa tu, mme wake akawa amefukuzwa kazi, na huyu dada naye alikuwa hana kazi. Kwa hiyo akawa na maisha magumu, walikuwa wanaishi nyumba ya kupanga, wakawa wanafukuzwa ile nyumba ya kupanga, wakawa kweli wana maisha magumu sana. Yule dada katika ile process alibeba mimba mpaka chakula hamna. Sasa wakaamua ni bora warudi kijijini, wakaenda kuishi kijijini. Walipofika kijijini, wale mashemeji zake walikuwa wanamfuata, wanamwambia hivi, mme wako ana akili? Mbona anakaa hapa haendi kutafuta kazi? Lakini hawajui kwamba haya ni mapito, hawajui unapita hivyo ili uimarishwe, ili ukiwa ndani ya ndoa yako unakuwa ni imara kabisa. Mnapoendelea na ile ndoa, mnakuwa ni watu ambao ni majasiri. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukuogopesha, kwa sababu wewe umeshapitishwa tayari, umeshapimwa imani yako na umeshahakikishwa. Sasa Mungu akija kukubariki, unatoka ukiwa kama dhahabu. Yule dada hakuogopa, aliwaambia hivi, mme wangu ana akili sana, ametafuta kazi amekosa, na ndo maana mnamuona yuko hapa. Hichi kidogo tunachokipata au kidogo Mungu anachotubariki nacho tunaridhika nacho. Yeye hakumkatisha mme wake tamaa. Nataka niwaambie wanawake, msiwe watu wa kujaji. Usimwambie mme wako umetoka, umerudi, hujaja na hela, unampokea, unamtukana. Hapana, wewe mtie moyo, mwambie baba, kesho kuna kesho utapata. Mungu atakubariki, Mungu atakuinua. Nataka niwaambie mapito yapo, lakini yanakuja ili yatuimarishe, yanakuja ili yatupe stamina. Ukishapata stamina katika Mungu, hakuna kitu cha kukutishia. Unajua ya kwamba niliwahi kupita na Mungu akanivusha, hata hili lingine lililokuja bado nitavuka. Unajua Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Kwa hiyo hautakiwi kuzimia siku ya taabu. Una nguvu za Mungu. Mungu ameshakupa nguvu, ni lazima utashinda kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana, ninawapenda sana sana. Shalom, shalom. Amen.